Taasisi ya Trademark East Africa imetangaza dhamira ya kuwezesha bidhaa za Tanzania kukidhi viwango vya ubora wa kimataifa ili ziweze kuhimili ushindani zinapoingia kwenye masoko ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, bara la Afrika na masoko ya kimataifa ikiwemo masoko ya Ulaya na Marekani. Taarifa ya David Ramadhani ifafanua.
Mkurugenzi wa Trademark East Africa tawi la Tanzania, Bwana John Ulanga amesema zoezi la kuhakikisha bidhaa za Tanzania zinafikia viwango vya ubora wa kimataifa linafanywa kupitia uendeshaji wa mafunzo ya viwango vya ubora kwa kutumia taasisi za TBS, TFDA na GS1 kwa ajili ya chapa ya bidhaa za Tanzania, hivyo kuzifanya bidhaa hizo kuhimili ushindani katika masoko ya kimataifa na kukidhi viwango vya ubora wa kimataifa. Bwana Ulanga amesema mafunzo hayo yanayoendeshwa kwa awamu mbalimbali ni sehemu ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa taasisi ya Trademark East Africa ujulikanao kama Women in Trade, unaolenga kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara wanawake wa Tanzania kuhimili ushindani wa kibiashara na kukabiliana na changamoto za vikwazo vya kibiashara katika kuyafikia masoko ya nchi za Afrika Mashariki na masoko mengine ya kimataifa.
Awamu ya pili ya mafunzo ambayo sasa imeanza leo ni kuwajengea uwezo wa namna ya kukidhi viwango ambavyo vinahitajika na Mamlaka ya Chakula na Madawa TFDA na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Lakini pia tunajua taasisi ambayo inawasaidia sana wakina mama kwenye eneo hili ni SIDO. Kwa hiyo pia kunafanya wanajengea uwezo na watu wa SIDO wa namna ya kufanya kazi na SIDO ili kupitia SIDO waweze kukidhi viwango vya TFDA na vya TBS. Pia watapata mafunzo wa namna ya kuwa na kutumia barcode ili waweze kuzitambua bidhaa zao, bidhaa zao ziweze kutambulika katika masoko ya kitaifa na ya kimataifa.
Kwa upande wao, mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wanawake Tanzania, Bibi Jacqueline Maleko, amewataka wafanyabiashara wanawake wa Tanzania kuchangamkia fursa ya kuwajengea uwezo kuhimili ushindani wa soko, huku mkurugenzi wa chama hicho Wakili Norin Mawala akiishukuru taasisi ya Trademark kwa ufadhili wa mafunzo hayo.
Tumefanya mafunzo haya na tunaona jinsi ambavyo kumetokea mabadiliko katika uzalishaji, viwango vimeongezeka. Pia wanawake wengi wameweza kujiunga na kufanya vikundi vya uzalishaji, vikundi vikubwa, ikiwa ni pamoja na kujifunza kutoka kwa wanawake wengine wanaofanya biashara kubwa ambao wamefikia katika kiwango cha kupeleka mazao nje, hasa katika nchi za Afrika Mashariki na Kusini.
Nafurahi kwa ajili ya hii fursa kwa ajili ya wanawake, kwa sababu wazalishaji ni wengi wa bidhaa na wasindikaji, lakini tatizo ni kwamba bidhaa zinakosa soko kutokana na kukosa ubora. Kwa hiyo kupitia hii training ambayo imeandaliwa na TFDA pamoja na TBS, naamini kwamba watapata ufahamu zaidi wa namna ambavyo wanaweza wakaboresha bidhaa zao ili ziweze kuuzwa nje ya mipaka ya Tanzania.
Trademark East Africa ni shirika lisilo la kiserikali la kuhamasisha maendeleo kwa lengo la kuongeza ustawi wa kiuchumi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia biashara na fursa nyingine za kiuchumi, ikiwa imetenga dola za Kimarekani zaidi ya milioni 5.3 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 12 za Kitanzania kugharamia mpango huo. David Ramadhan, Channel 10.